Kwanza ngoja nicheke. Kwanza ngoja nicheke. Kwanza ngoja nicheke. Yaani ifike mahala wasanii sasa tujue kama huwezi kuolewa, sio mpaka kuolewa sio fashion. Unajua kuolewa ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Yaani sisi tunaanza kuipeleka tunavyotaka kwamba oh, mimi watu watanicheka, sijaolewa, sijafanyaje. Hapana. Usiende kwenye ndoa ambayo unajua hauwezi kudumu. Kuchangishwa michango ama kula wali ama tukakata ndafu au nini, sio issue. Si umeelewa? Yaani kikubwa ni kwamba wasanii tujijue. Yaani wajijue kwamba bwana kuolewa sio fashion.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
DJ Mona, leo nimeona umetangaza ama umeweka wazi bwana kwamba tarehe 6 mwezi wa 6 siku ya Alhamisi, au sio? Ni siku muhimu kabisa ya kuzaliwa kwako DJ Mona mwenyewe, au sio? Tuzungumze kidogo kwanza, unatimiza miaka mingapi?
Sasa kwenye miaka hapo tubaki the secret. Unataka kuniloga au? Sio 20 na kitu, sio 30 na kitu, ila utajua siku hiyo hiyo ya natimiza miaka mingapi.
Hivi kwani wewe inakuwaje mtu anaficha, yani anaficha umri wake hivi? Anaficha miaka nini?
Mi nadhani kuficha miaka, kwa mfano kama mimi hapa, hakuna mtu anapenda ukubwa kama mimi. Mimi napenda sana. Na napenda sana hata marafiki zangu wanajuaga napenda kusalimiwa.
Shikamoo.
Yeah.
Wanasema kuamkiwa.
Kuamkiwa. Kwa hiyo mimi hata nikiona na naweza nikalalamika mtu asiponiamkia. Kwa hiyo mimi hata naweza nikakuta tu wamekaa watu wanaanza kudiscuss. Oh, mimi sijui nimezaliwa lini, sina labda 97 au mimi nawaambia, "Hey, kumbe wewe unatakiwa kuniamkia." Yaani mimi napenda ukubwa. Lakini kuongea umri wangu sijui miaka mingapi hapa, marafiki zangu wanajua, ila mimi sipendagi kuongelea kwenye hivi hapa.
Mzee baba anasemaje?
Mzee baba.
Mzee baba.
Babangu au
Mzee baba ubavu wako.
Mahusiano kwa sasa hivi kwa kweli no comments.
Mtu ambaye anakupa faraja ukiwa na huzuni nini na nini na
Mimi kitu kinachonipa faraja siku zote ni pesa. Nikiwa na pesa na furaha, nina faraja, nina kila kitu.
Mpenzi wako hakupi faraja ya moyo?
Nani?
Mpenzi wako.
Ni vile ndio tunashauriwa kuwa nao, lakini sidhani. Mimi naona kama ndo anaiondoaga faraja. Mahusiano yanaondoa faraja, hujajua tu. Yaani faraja ya mahusiano ni ya muda. Na ni kwa watu wote, hata watu ambao wanaji nini, wao sijui nini. Ni kama hivi unavyoona wasanii, unavyoona ma DJ, unavyoona watu wengine. Kwa mfano unaweza kuona sisi labda tunaachika ama watu wanaachana mara kwa mara. Hapana, kuna wale ambao wana majina kama sisi. Wanaachika kila siku. Ila si kwa sababu hawajulikani.
Wewe huko mtaani.
Yeah, wanaachika kila siku ya Mungu. Ni kama hivi unavyoona mfano msanii anaweza kufa leo, mwingine wiki ijayo, mwingine akafa, mwingine akafa. Watu wakasema mbona wasanii wanaondoka sana? Ukifika mahospitalini ndio utajua kwamba mtaani watu wanakufa sana. Kwa hiyo ni mfano ulio hai, ni kama sisi huko. Kiukweli mahusiano, wewe unavyoniona naweza kukosa mahusiano kweli?
Jamani, mnavyomuona DJ Mona anaweza akawa hayupo, akawa yupo single kweli?
Inawezekana. Kwanza mimi nina mtoto unajua eh? Ya, na mtoto wangu ana miaka kadhaa, lakini swala la mahusiano yapo kama sijui yapo hata sijui. Yaani mwenye nayo hata sijui kama yapo. Yapo kama yapo.
Kwa hata sasa hivi hapa hakuna anayejua kwamba mwenzangu yuko wapi.
Sasa hapa sijaelewa nimenyoa au na nywele. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinaunganishika. Yaani sina uhakika wa mahusiano yangu sababu kwenye maisha sasa hivi ukiendekeza sana mahusiano unaweza ukawa, unajua sisi kwa mfano mimi upande wangu niko hivi, nikiwa na mpenzi wangu natakaga ulimwengu mzima ujue na mpenzi wangu.
DJ Mona, yaani ulimwengu mzima ujue.
Ujue kabisa, yani ni mtu ambaye napenda kujiachia, ni mtu ambaye sisikilizi la mtu, siambiwi la mtu wala la naye. Yaani napenda sana kuwa wazi.
Je, ukiachika?
Nikiachika kila hivyo hivyo kila mmoja atajua. Yaani atajua nimeachwa, hata kwa sababu waga nakuaga na stress, unajua ile. Alafu naweza nikakaa muda mrefu bila kuingia kwenye mahusiano kwa sababu waga nahisi kama nilichokiacha nyuma kitajirudia. Umeelewa? Kwa hiyo swala la mahusiano kwangu kikweli mwenyewe sijui kama niko nayo au sina.
Kumekuwa na wimbi kubwa sana la wamama Ambao wanawaita masingle mother sasa hivi ni kama fashion. Je, unaweza ukatuambia ni kwa sababu gani na wamekuwa wanaifurahia sana hiyo hali ya kuwa masingle mother? Wanaume wameisha au labda changamoto iko wapi? Tuambie hicho.
Changamoto ya mimi mwenyewe ni single mother kwa sababu sikai na baba mtoto wangu. Ehe. Lakini imekuja kujitokeza, unajua sometimes unavumilia, inafikia muda unachoka. Sisi wanawake tumeumbiwa roho ya uvumilivu. Tuna uvumilivu sana. Kwa hiyo inafikia hatua unazaa na mtu na wakati unabeba mimba hujui kama yote yatafanyaje, yatatokea. Nikwambie na nikueleze, hakuna mtu anapenda kuishi na mwanaume kama yule aliyezaa na mtu. Kwa ajili ya, na tunateseka sana kwa sababu sometimes unaweza ukawa umekaa, baba anauliza, mama mtoto anauliza baba yupo wapi? Kwa mfano kama mimi siishi na baba mtoto wangu, lakini mwanangu ni anajuaga sisi tunaishi wote na baba mtoto anakuaga kazini. Si umeelewa?
Mwanao anajua.
Yes, si ujue ni kitu kinamwathiri mtoto ukimweka wazi mapema. Kwa mfano mwanangu mimi bado ni mdogo. Kwa hiyo ukianza kumwambia kwamba baba mimi na baba yako tulitengana, yeye yuko kivyake na mimi niko kivyake, hawa watu kila mmoja anaishi kivyake. Mtoto kuna kitu ambacho unakijenga kwake na kinamharibu kisaikolojia, umeelewa? Lakini inakuwa tunaumia. Unajua, sio kama single mother ni sifa, ila unakuwa mwenyewe binafsi roho inakuuma. Yaani kwa nini mwanangu nimlee peke yangu? Au kwa nini mwanangu awe ni wa kuongea kwenye simu na baba yake, sio kukaa naye karibu? Lakini kuna sababu ambazo hazizuiliki, unajikuta zimejitokeza na mmetengana. Kwa mfano, hakuna mtu ambaye anapenda kuacha mpenzi wake, lakini kuna muda unafika unakabwa. Ukiachana na sisi tunaojulikana, kuna watu ambao kabisa wako huko mtaani wanaumia, umeelewa? Mtu unamwona analea mtoto, hata kama baba anatuma matunzo, hana wajali nini na nini, lakini still kuna ule uwepo wa baba unatakiwa ndani ya nyumba. Kwa hiyo sio fashion, na hakuna mtu anamwambia mtu eti nitie mimba alafu niache, si umeelewa? Hapana. Ila unakuta kwenye hali za sintofahamu, hiki kimetokea, hiki kimetokea, hiki hivi na hivi, na nyewe wanaume mlivyokuwa mliziki. Yaani wako wewe unataka uwamiliki wanne watano, au sijui ndio hiyo, kwa sababu wanaume ni wachache, wanawake tuko wengi, kwa sababu unakuta mahusiano mengi sana sasa hivi yanaharibiwa na marafiki.
Marafiki ni shida.
Si marafiki ni shida sana. Unakuta rafiki ndo anaharibu mahusiano yako kwa sababu anajua mambo yako yote. Kwa hiyo ukijisogeza tu kidogo, anamwambia bwana wako kila kitu. Na nyewe wanaume mlivyo, mwanamke wa rafiki yako unamwamini kuliko mamako mzazi. Yaani unajua alichokiongea ni kweli, na wewe unapita naye. Na ukishapita naye, mwisho wa siku ndo mna mtoto naye. Wewe ukisikia rafiki yako katembea na mwanamke wako utajisikia vizuri?
Hapana.
Lazima utakuwa na muamuzi. Kama umefikia tu kutembea na rafiki yangu, basi na mimi ngoja nipite zangu. Unajikuta na sisi tunamtafuta rafiki yake sasa, wasichana wengine. Lakini siwashauri wasichana wafanye vile kwa sababu ni ujinga. Inabidi wasichana pia tufikie hatua tuwe na kinyaa. Umeelewa? Mwanamke, mwanaume, mwanamke, mwanaume wa rafiki yako, yani unatakiwa umuheshimu sana. Na nadhani hiki pia kinachangia ukimwi kuwa kwa kasi. Umeelewa? Kwa sababu unajijua, unakuta mwanamke ana maradhi yake, wewe ni mzima, lakini anafanya kila njia atembee na mwanaume wako na wewe upate. Si umeelewa? Yaani kwa nini yeye awe nao wewe usiwe nao? Lakini anashindwa kuelewa kwamba yeye mizunguko yake wewe ukuwepo. Umeelewa? Kwa hiyo anatumia njia ndefu au ya kumzunguka mwanaume wako atembee naye ili na wewe upate. Familia iwe na maradhi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kitu ambacho nawashauri sana wanawake, sisi wenyewe ndo tunajifanya kuwa single mother. Kwa sababu mimi ukinigeuka nina mwanaume wangu nimezaa naye, ukarudi ukatembea naye, kesho na kesho kutwa ushanifanya nimekuwa single mother. Umeelewa? Umeona kwamba sisi wenyewe ndo tuna, kwa sababu mwanamke, mwanaume alivyo, mimi huwaga siwalaumu mwanaume. Mara nyingi sana najilaumu mimi na wasichana wenzangu. Kwa sababu mwanamke alivyo, umeelewa? Wewe uliwahi kumuona chizi kazaa na chizi mwenzie?
Hapana.
Uliwahi kujiuliza kwa nini? Mwanaume akiwa kashafanya kufika kwenye mambo yetu yale, hata kama anapita njiani akamkuta chizi kalala barazani usiku, anavuta, anafanya mambo yake, anamfanya chizi anavyotaka. Kesho na kesho kutwa chizi ana mimba, anaenda kujifungua mtoto hana baba ajulikane, lakini hajalala na chizi mwenzie.
Umeelewa? Kwa hiyo ujue kwamba nyie wanaume mna udhaifu. Na mwanaume akishafanya kosa anajuta.
Okay, tuzungumzie hapo hapo kwenye mahusiano. Wewe ni DJ ambaye professional, unafanya vizuri ndani na nje ya Tanzania pia, lakini pia unawavutia watu wengi ikiwemo wababa wenye fedha pia ambao wanatembelea sehemu mbalimbali ambazo wewe unakuwa unaburudisha. Sasa unaweza vipi kukabiliana nao? Maana wanakuwa wanakuhitaji kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni star lakini pia ni mwanamke mzuri. Unaweza vipi kuwakwepa na kuhakikisha kwamba unatimiza malengo yako na unakuwa salama zaidi?
Mimi ninakwambia ukweli, naweza nikakaa ndani kwangu hata shilingi 100 unayojua ni 100 sina. Umeelewa? Na shida zangu ni shida zangu. Sitaki kuitumia kazi yangu kama ni sehemu ya kutafutia wanaume. Umeelewa? Lakini kikubwa zaidi ambacho kipo ni kujiheshimu. Hata wa ma DJ wanaotoka wanaochipukia chini, naomba sana kwa Mwenyezi Mungu na nawaomba na nawaombea wajitunze. Bosi pia akishatembea na wewe akurudi. Kwa sababu just imagine umedate na bosi. Ukishatembea na bosi, mmeenda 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 mmegombana, atakupa kazi siku nyingine? Hawezi kukupa. Haya, umetoka hapa, kama juzi nilikuwa Kahama. Kama kule kuna watu wenye hela. Umeelewa? Yaani mtu kusema labda nimekupa milioni kadhaa sio issue. Lakini nimekaa nikikwambia nimelala hotelini mwenyewe siku 3 na mpaka narudi. Sio kama sitongozwi, natongozwa, lakini ni ile heshima nawaza kwamba okay, nafanya haya lakini na mtoto wangu ni mdogo ananitegemea. Nikifanya haya kesho yangu ni nini? Hakuna ambaye hatakufa, kila mmoja atakufa, si wote wapangaji duniani. Lakini inabidi kuna vitu unajizuia visijitokeze. Kwa sababu unakoenda unakutana na mabosi kila aina. Ukitembea na bosi ukatembea na bosi mwingine, miaka 7 ya DJ sio rahisi kuifikisha.
Sawa hapo hapo.
Umeelewa? Yeah.
Mimi natamani tuzungumzie hili. Ukaribu wako na Shilole ukoje? Wewe kama DJ.
Shilole ni mtu ambaye namfahamu ya, na kuna kipindi cha nyuma sana tulikuwa na ukaribu cha nyuma sana, nadhani ilikuwa 2018 sijui kitu kama hicho. Tulikuwa na ukaribu karibu, lakini baadaye si closer friend wangu ambaye inaweza akawa ni rafiki yangu, lakini ni mtu ambaye namjua ananijua. Shikamoo shikamoo, tumepishana, sio mtu wangu wa karibu ya.
Baada ya kumuona Shishi anaingia kwenye mahusiano na Romy, uligundua kitu gani?
Kwanza ngoja nicheke. Yaani ni kwamba unajua mapenzi ni kikohozi.
Kikohozi kama cha Harmonize nini? Yoyo.
Yeah, lakini huwezi unajua kitu ambacho huwezi kukijaji ni kwamba kumchagulia mtu mpenzi.
Ile kumchagulia kwamba bwana wewe utapoa hapa.
Kwamba mbona hamfai, mbona mpaka wafikia tu wakaishi wote wakafunga ndoa ujue wametokea wapi. Ni kwa muonekano utajaji kwamba hawaendani. Umeelewa? Mimi sikuona kama kapo ilikuwa sawa, lakini kwa nini niseme haikuwa sawa wakati wenyewe wanajua walikotokea? Umeona? Kwa hiyo unajua sisi wa Tanzania tuna kauli ya na muda. Umeona?
Yana muda.
Muda basi. Kwa hiyo ndio hiyo inayokuja kutokea kama hivyo. Na watu wengi tunamjua Shishi ni mpambanaji, Shishi ana uwezo wake, Shishi ana biashara zake. Tukajua kama mwana mpiga picha alifuata chochote kitu. Umeelewa? Kwa the way yani ninavyoona, unajua kabisa kabisa hapa mpiga picha amefuata kitu. Lakini huwezi jua wao mpaka wanaoana walikutana na yapi. Kwa hiyo na sasa hivi mambo ambayo yametokea kwao wametengana. Sina uhakika kwa sababu siko nao karibu. Naona kama wewe unavyoona. Lakini kama wametengana pia ndio vile tulivyosema ile kauli kwamba yana muda. Yani watu ambao wanaona kabisa mshikaji kafuata kitu. Yeah.
3D.
3D labda ilikuwa haingizi kiivo. Kaamua azame kwa dada Shishi. Ndio hivyo maisha yanaenda.
Unadhani inaleta picha gani sasa kwa mashabiki wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ambao muda mwingi wanafuatilia kazi zao?
Yaani ifike mahala wasanii sasa tujue kama huwezi kuolewa, sio mpaka kuolewa sio fashion. Unajua kuolewa ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Yaani sisi tunaanza kuipeleka tunavyotaka kwamba oh, mimi watu watanicheka, sijaolewa, sijafanyaje. Hapana. Usiende kwenye ndoa ambayo unajua hauwezi kudumu. Kuchangishwa michango ama kula wali ama tukakata ndafu au nini, so issue. Si umeelewa? Yaani kikubwa ni kwamba wasanii tujijue. Yaani wajijue.
Kwamba bwana, kuolewa sio fashion. Kuolewa uwe umeamua kuacha kila kitu.
Unaondoka unaenda kuishi na Bwana.
Unaondoka unaenda kuishi na Bwana, hiyo ndio uliosema ubavu wa pili sijui. Sasa ule ubavu wa pili inabidi ajue kila kitu chako. Lakini sasa wewe umeolewa, unataka tena uende disco, unataka sijui uende kwenye vikobe sijui wapi sijui wapi. Unataka hapo, kama ufati dini za mumeo, unajue kuna shida.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.